Muta go against me. Mutaenda against me. Mimi nimeheshimu wanawake sana. Nikwambia niko na homa homa kidogo lakini inaisha. Mimi ni mtu ambaye ameheshimu wanawake sana because wanawake ndio wanatuzaa. Tena wanawake wanazaa maajabu hii dunia. Ukikaa chini ukiona, hey, kwani pia mimba yake ilishikwa. Mtu kama Bravo, mimba yake ilishikwa 12 years. 10, no, not 12 years, 12 months instead of 9. Unajua elephant inabeba mtoto up to 13 years. 13 years elephant. But inakuwa elephant inabeba mtoto for 13 years kwa tumbo ama 13 months. Don't know. Oh, hapo kwa Brian the PL, Brighton the PL, I don't know kama ni za ukweli ama ni za urongo. Lakini let me take it the way I saw it because let me analyze kama ni urongo, kama ni kweli, I don't want to know. Sasa nikuulize mami, ai, mambo inakuanga aje? Mambo huanga zinakuanga aje? Okay, let's speak the reality. Kusema kweli, Mzee Onyango alijaribu, hata kama ni Mjaluo, bibi yake pia ni Mjaluo, waliona Mjaluo na Mjaluo. Yes, it's good. Lakini Brighton the PL, I want to tell you something here. Wewe najua wanga unakwanga upande kuna pesa mara mingi sana. Unakuanga wale upande wale wametoka majuu, wamekupigia mkuje mkutane, unakuanga upande ya huko kwa sababu kuna kitu una target hapo. Una target pesa hapo. Unaacha huyu, umejua huyu hana lolote. Hivi ndio unakuanga. I want to tell you that thing for today. You can handle this case ruthlessly ukijua huyu Atieno, Mama Atieno ako na pesa. And I know, and I think that's what we are going to do. What make me speak that is that when umeanza kuuliza uko ready kuregeza pesa mali ya Mama Atieno, Atieno. Asking that stupid question bila kujua hizo vitu zilitengenezwa na nani na nani alizisimamia kuzitengenezwa. Kesi ya Omari inaitwa Omari Okwiri ama Ongiri. Kesi ya Ongiri na bibi yake iko tofauti na hii. Bibi Ongiri pia alijenga nyumba lakini yake ilijaa na uchawi. Bibi Ongiri. Sasa hii kesi ya huyu mzee na Atieno kutoka Germany, don't handle it as if you don't know what you are doing. Handle it ukijua. Handle this case ukijua tutakuwatch. We are watching you. Brighton the PL. Handle this case ukijua we are watching you. Hii sio ujinga tu, sisi sio wajinga because most of your cases, one case you can delay even for 3 months ili upate pesa, yani unapata pesa times 3. Unapata pesa kutoka kwa channel, unapata pesa kutoka kwa client yako, unapata pesa tena kudanganya wengine. Mimi najua mimi ni Maluo from Subaland. Subaland. I don't want to talk more on that. So, mimi I'm just giving you a warning ya kwamba handle this case in a manner una consider kila mtu hapa. Nikiangalia hii case ya huyu mzee Na huyu msichana, mimi angekuwa dada mtoto yake ningekasirika na yeye. Lakini surely mtoto ametoka kwa orphanage. Amelelewa hivyo. Amekuwa hivyo. Mungu wanga ndiye anapanga vitu hivyo. Kwa sababu yake Mungu alijua huyu Atis amependa matako ya mazungu. Akienda jamani. Na huyu mzee anataka mtu ambaye anamtunza. Asikuwe na ulcers, asikuwe na high blood pressure, asikuwe na. Sasa by the way, mama wewe Atieno, mama Atieno wewe Mjaluo Atieno, wewe ulikuwa unataka huyu mzee mkongwe aoshiwe nguo na nani? Apikiwe na nani? Hajaenda nje kwa sababu amekuja kwa yule amejua ako clean, ako safe, ako hana ugonjwa yoyote. Anaweza mtunza vizuri. Hiyo sio kufanya umalaya. Ulikuwa mnalelea, kwani hujaiona mtu ambaye analea, anakota mtoto anakuja analea mtoto akiwa mkubwa nao? Hujaiona? Si nimeona mara mingi sana. Sasa wale wanatusi huyu mzee. Hujui mwenye mnamtusi. Huyu mzee is very sharp. Is very very sharp man. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke alikuwa anamtumia pesa for 4 years. I don't know whether in 4 years, I don't know. But alikuwa anamtumia pesa ya kufanya hiyo mradi. Kwanza huyu mama anasema hiyo plot sio 10 million. Yeye amejua. Yeye alikuwa hapo. Eh? Kama uko na uchungu huyu mzee amelala na huyu mwanamke, sema. But usikuje kukuja kusema sijui unataka mali zako, unataka nini. There now I disagree with you 100%. Mwenye hata me, I don't watch blindly, my friend. But right on the PL, I'm advising you don't watch this thing blindly kwa sababu ili kwewe ile pande ya kule kupata manoti sijui 50,000, sijui umepewa zawadi, sijui nyoko nyoko. Hiyo hatutakubali. Huyu mzee need justice also. The same time Atieno need justice, mzee pia anataka justice. I want to tell you today, huyu mzee ni mzee very sharp man. Usimwone yeye ni mjinga. Huyu mzee very sharp. Usione yeye ni mzee sasa unamlea swali yake fala fala. Wewe unaona msichana mrembo hapo na huyu mwanaume hapo, bado unauliza sasa wewe ni boy bila bwana ama nini? Unafaa utumie akili na ujue hii kitu ni hivyo imeenda hivyo. Sasa Tino, kama unadanganya mwenzako ati niko na mganga yangu na daktari yangu ambayo nikienda kwake atakusaidia ili kuje unyanyase huyu mzee kwa sababu ya mganga, hiyo hata tutakubaliana. Yes. Yes. Mzee lazima alipwe pia yeye haki yake.